Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mke wa Alikiba ambaye ni Amina Rikesh ameweza kukizungumza kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kumbe inavyoonekana mke wa Alikiba na yeye apendezeshwi kabisa na watu ambao wanamsema, watu ambao wanamuongea vibaya, wambea.
Kabisa. Kwa manake watu ambao wana kazi yao ni kuwafuatilia maisha ya wenzao, of course watu wengi hawapendi. Mimi naamini hata wewe ndugu yangu hapa, akitokea ukisikia watu wanakuwa na kuongea, utajisikiaje?
Vibaya sana.
Yaani ukitoka, yani ufike tu hata nje au umejibanza sehemu, sikia ni mkaka huyo simpendi, yani unajua gana najisikia sana. Unajua mkaka gana najionaga si ni nini? Hana kitu chochote. Lazima utajisikia vibaya.
Vibaya.
Au
Hivi sisi ni wambea?
sisi tunaleta taarifa, sisi watangazaji. Sisi wambea bana. Mimi labda mimi simo bana. Mimi simo bana.
Sasa watu washindwa kuelewa.
Unajua kuna mtu wa taarifa, kitu kinachoendelea, yani mtu kwamba kwa mfano mtu anasema mimi sipendi mtu anayeniongea. Kaongea Zari vile. Zari kasema hataki muongee. Kwa maana yake sisi tunaletea taarifa, muache, hataki muongee.
Kwamba Zari kasema maana sisi wambea.
Sio wambea.
Yeah.
Tunawapa taarifa watu kwamba jamani Zari hapendi hivi. Kwa hiyo bana siku moja atakuja kufungulia kesi. Sisi tunawasaidia kwanza watu. Kwa sababu anaweza kufungulia kesi kafungwa.
Lakini ukishasikia kwetu naacha.
Unasema kumbe watu hawapendi. Kwa of course yani hakuna mtu ambaye anapenda kuongewa. Hakuna mtu ambaye anapenda hata yani hata kama sio wewe, hata ndugu yako tu usikia anaongewa na watu unajisikia vibaya. Umeona? Sasa jiulize sasa, mtu anakutana anaingia kwenye maisha yako ndani. Kwanza inaonekanaga huyu bana, huyu mwanamke alishawahi kuzaga mara ya kwanza akatoa mimba. Unaona? Mtu anajikuta anaongea vitu vya hata kama ishawahi kutokea, labda hata kipindi cha shule unasoma kule, ushakuwa star sasa, mtu anaanza kuanza kumshia. Unajua aitoaga mimba huyo? Si ni nini?
Maana huyo ndo mbea sasa huyo.
Anafufua makaburi, yani anachimba zamani hadi makaburi ya mwaka 90 anachimba na kuja anatoa nje, anasema unaona iko hivi na hivi na hivi. Kwa mtu anajisikia vibaya. Sasa kumbe na yeye mke wa Alikiba maneno haya huwa anayapata.
Mke wa Alikiba naona sasa hivi kidogo mitandao ya kijamii anaipenda.
Anatumia sana sasa hivi. Unajua kipindi anaingia kwa Alikiba alikuwa si mtu wa mtandao. Hata kupost, hata kwa tu caption post zake mtandaoni, labda picha tena moja kwa
Kweli huwezi kukaa na msanii alafu ukaacha kufuata matendo ya kisanii.
unakuta anachukia. Yaani ukiona mpaka na yeye mtu kama huyu ambaye tunamwaminia kabisa ni mpole mpole, kana yeye kafikia hatua mpaka yamemshinda, kaamua kuweka ujumbe kwa ajili ya watu fulani ambao wanamuongea, ujue imemfika mbali, imemniga.
Basi jua sasa ya amefika, alafu wasanii wana moto.
Kwa maana yake yani hapo yamefika sema hapana, siwezi kaenda kuvumilia, acha niwape hata aya moja kutoka kwenye kitabu tukufu.
Sasa huyu bwana mke wa Alikiba ameweza kuchukua maneno ya kwenye kitabu kitakatifu Qur'an, au sio?
Okay.
Hapa naona akaandika tafasiri yake. Anasema kwamba mbea ni yule mwenye kuchukua maneno huku na kuyapeleka kule kwa ajili ya kuleta fitina. Tena kuna wale wenye kuwapekua wenzao ili tu wazungumze maneno na wayachukue na kuyasambaza. Watu kama hao, anasema mtu kama huyo hatoingia peponi kamwe.
Umeona? Jamani, mmemsikia mke wa Alikiba alichokisema kwamba wale kuna wengine wanaenda wanaanza kupekua vitu,
Wanampekenyua. Hivi ulisikia hiyo? Yaani anasema yule mwanamke si
au yani kwamba kamuona mke wa Alikiba kafika. Jamani, ana rafiki yake Mombasa. Hivi unajua historia ya mke wa Alikiba? Unaona? Anasema historia ya mke wa Alikiba. Ngoja kuna mtu kuja kutafuta connection. Anaanza eti vipi mke wa Alikiba alikuwa kwa geje huko kipindi huko mdogo. Anataka tu apate taarifa baadaye azilete huko mtandaoni. Eti Alikiba ni kaoa mwanamke ambaye eti ni mstaarabu. Mimi stori zote ziko hapa. Ziko hapa mkononi mwangu. Alikuwa ngoja nikupe saa moja mbili. Kuna mdada akasoma naye. Alikuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Maana yake huyo ndo anapekenyua ajue mke wa Alikiba alikuwa anafanya nini, mke wa nini, yule ni mtu ndo mbea. Umeona? Alafu unakuja unazileta mtandaoni, unasambaza kwamba alikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Anawaambia mke wa Alikiba kwamba huyo pepo utaisikia tu kwa jirani. Yaani pepo utaisikia tu kwa jirani kwamba sasa kuna pepo.
Kuna watu wanaenda kule peponi kula bata kule.
Yaani unasikia tu kwamba kuna, yaani unaambiwa kwamba kwa kimaandiko matakatifu, kwa dini ya Kiislamu.
Mtu kama huyo.
Na wewe naamini tu ni katika dini zote, sio Kiislamu tu, kwa sababu hakuna sababu mbea ni unaweza kusababisha uchonganishi, ukaja watu wakauana, mtu mfitina, kwa hiyo yule hatakiwi.
Yeah. Mchonganishi. Mfitina huyo.
Kwa mtu Alikiba onda amemfika, kabidi atoe kwanza ili watu waache wajue.
Huyu hapa sasa mbea mmoja.
Ameweza kuposti hii taarifa na kusema kwamba huko motoni patanoga sana, tutakuwa wengi.
Oh, maanake ameshakubali, ameshajua kwenye ipo kwenye kundi gani. Je, tabaki au nitatembea na moto?
Mimi ni mbea. Kwa huko motoni huko patanoga sana.
Kabisa. Kutakuwa na wengi.
Kwa sasa kwamba kama nawaona vile wa mbea, mtajua hamjui. Kwa sasa kwamba utajua haujui. Kwa sasa kwamba anacheka lakini naogopa. Kwa sasa kwamba utajua hujui kwamba umbea mwisho wake ni motoni. Kuna mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba mtakoma wa mbea. Yeah. Alafu huyu akaja akamwambia kwamba tuko wote kwenye foleni, wewe acha kujitoa.
Usijifariji kwamba eti tutakoma wachache, wakati na wewe anamjua mwenzake kwamba nawe pia waga ni mbea, wewe ndio waga umetea taarifa za hivyo.
Anasema ka mimi sichukuagi maneno huku nipeleke huku.
Yeye kahama akajitoa.
Hivi unajua sisi pia ni wambea labda.
Amna.
Sikuchukua maneno huko kupeleka kwa Instagram tuna Okay.
Yaani kupekenyua maisha ya mtu. Unaanza kufuatilia, unaanza kuchimbua. Kwa unataka na wewe uache kazi ya utangazaji kwa sababu kwamba yani mtu ambaye ni mbea kuiona pepo yake ni changamoto.
Kwa sisi moto hautuhusu. Aisi ndugu yangu.
Watu wanataka pepo kikweli. Unajua watu wanataka tufike sisi tuone maisha dunia tumeshayaona, tuende sana kule peponi. Je, maisha tutaishije kwa raha gani? Tunataka tuende huko sisi.
Lakini mwanangu moto ni moto.
Moto afu unaambia ule moto ni wa milele. Unajua ule moto ni wa milele.
Sasa tathmini jinsi ambavyo unaungua, alafu unakuwa unaungua, alafu hufi.
Alafu Katika dini tunafundishwa kwamba ule moto ambao tunautumia hapa duniani, yaani moto hata kama ni moto wa aje unawaka sikiaje, ni cheche ya ule moto wa kiyama. Yaani wewe, yani hata kama si ni moto wa aje.
Moto mkali unaojua wewe.
Yaani ule moto ambao unaojua hapa duniani ni moto mkali hatari, asema hiyo ni cheche ya moto wa
Kwa hiyo volcano
yaani kale ni kadogo sana, yani kwa kitu ambacho tunaruka tata, ndio moto wa vile sa wa ile sa ule moto wa milele. Kwa inabidi tutende mema ise ndugu yangu.
Alafu unakuwa haufi.
Haufi, usikia moto wa milele. Hivi unajua moto wa milele wewe? Milele yani maisha yote ni moto.
Unaunguaga.
Kama wale wenzetu wale ambao sisi tutakuwa watakatifu, tutakuwa tunaimba nyimbo za kumsifu Mungu milele. Kwa huko nao watakuwa wale watenda maovu watakuwa wanaungua milele.
Wanachoma moto
Umeona? Kwa hiyo maisha ndio yatakuwa hivyo. Kwa hiyo ndio maana tunakumbushwa jamani, turudieni ibada, tutende leo mema, tusaidie watu, tuache kusengenya watu. Msipekenywe maneno kwa mwanza kutafuta maneno. Ya nini? Sio vizuri. Japokuwa kama hivi kwa maisha ni raha sana ukiwa unamuongelea mwenzako. Maisha ni bora. Kumbe unajitengenezea moto azidi kuchochewa. Yaani utajikuta ndio unakuwa mawashio.
Kwa maisha ni raha sana.
Ukiwa unamuongelea mwenzio yani.
Kumbe ni hatari.
Kumbe ndio unazidi kujiua. Unajua hata madada sasa wale wa saluni jamani. Wale madada kutoka kwa saluni watu wanaongea, watu wanamuongea mwenzao, anaingia mle hata mdada au kameza kusuka, anaondoka. Jamani mimi naondoka. Wanaanza kumwongea, yaani dada kwa kweli hapana. Yaani mdada kwa kweli yuko hivi na hivi na kumbe unajichochea moto, mnatafuta kifo nyie. Kwa sio vizuri.
Sio vizuri. Huyu anasema kwamba huo ni ukweli usiopingika. Ikiwa wewe si Muislamu basi utaona ni uongo, lakini hayo maneno ni ya kweli kabisa. Wambea moto unawasubiri. Ya Rabbi tuepushe na adhabu zako. Huyu hapa anasema kwamba wenyewe sasa hivi wamegeuza kama kazi. Mtu anajipa kwamba mtu anajitapa mimi mbea, na akipata pesa kupitia hiyo, na anapata pesa kupitia hiyo kazi. Watu wakiumizwa na maneno yao bila kujua adhabu ya umbea ni ipi. Hakuna atakayeweza kustahimili adhabu ya Mungu. Mola wetu atupe kila lililo jema. Kwa sasa kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba nimecheka kifara. Kwa mimi moto kwa mimi motoni. Kama kubwa. Huyu inaonekana ni mbea.
Naye ni mmoja wa watu waombea.
Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.